Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen, na asanteni sana kwa kuwa na mimi katika video zangu zote. Na leo tutaenda kutengeneza juisi ambayo nitatumia hiyo kitango hapo pamoja na ndimu na tangawizi. Juisi hii ni nzuri sana kwa afya, kwa ajili ya kupunguza uzito, kwa kung'arisha ngozi yako, na inasaidia sana kwa watu ambao wana blood pressure. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kugusa hiyo kengele iliyoko hapo pembeni ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na resipi yetu hii ya kutengeneza juisi ya kupunguza unene, utahitaji tango kama hizo hapo, utapima kiasi chako mwenyewe. Nimetumia na tangawizi moja kiasi kama hivyo. Pia utahitaji na ndimu na limau. Kama ni mpenzi wa asali pia unaweza ukaongezea na asali kijiko kimoja. Utaanza na kuzisafisha cucumber zako. Zangu hapo nilikuwa nimeshazisafisha. Kisha utazikatakata kama hivyo hapo. Katakata cucumber zako zote hivyo ama tango. Kisha utazieka katika bakuli lako. Hakikisha ni za kiasi ili usichokeshe blender yako pia. Endelea kukata tango zako zote hivyo hivyo mpaka utakapomaliza tango zako zote. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kisha utachukua na tangawizi yako, sitaishambua maganda. Hakikisha umeiroweka vizuri, ama unaweza ukairoweka mchana kutwa ama usiku kucha. Kisha zikatekate kama hivyo ndogo ndogo na uziweke katika bakuli lako ulilowekea kitango. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na hakikisha pia umezikata ndogo ndogo sana, pia usichokeshe blender yako. Utahitaji malimau pia kama hayo hapo nilivyoyataja mwanzoni. Utayapasua kama hivyo. Na ndimu nimeeka moja peke yake. Nachukua kibakuli, anza kuzikamua malimau yako pamoja na ndimu yako. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Kama mnavyoona, hiyo hapo ndo maji ya ndimu na malimau. Na hapo pia nina bakuli langu nililowekea tango na tangawizi. Utahitaji na maji. Maji nimepima 500 ml, ile kichupa kijidogo. Sasa basi, endelea kuweka vitu vyako vyote vile katika jagi lako la kusagia. Kisha utaongezea na yale maji na utaanza kusaga mchanganyiko wako mpaka uwe mwepesi. Kama hivyo mtakavyoona hapo katika video. Basi mchanganyiko wako umeshasagika kama hivyo, umekuwa mwepesi. Utaumimina mchanganyiko wako katika bakuli na kisha utachukua bakuli lengine na utaanza kuchuja mchanganyiko wako ili kutoa zile taka za tango na tangawizi. Utachuja juisi yako yote hivyo hivyo mpaka utakapomaliza juisi yako yote. Unaweza ukatumia kitojio kikubwa pia. Kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na kama mnavyoona, hizo ndio taka ambazo hatuzitaki katika juisi yetu. Basi sasa hii juisi yetu ipo tayari kama mnavyoiona.
Tutaendelea na kuweka maji yetu ya ndimu pamoja na limau. Na ituje ndimu yako kwa ajili ya kuondosha seeds hizo. Basi na juisi yetu ipo tayari kama mnavyoiona, ni nzuri na ni tamu sana na ina faida nyingi sana katika mili yetu sisi wanadamu. Kama umeipenda video hii, tafadhali naomba usiache kulike, na kama wewe ni mgeni katika channel yangu, please usisahau kusubscribe pamoja na kucomment hapo chini ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Asanteni na kwaherini.